Twende kazi.
Yeah. Haijalishi ulisemwa kwa ubaya, maneno mengi ulitoaga mabaya, lengo lako ili utuweke sawa mama. Yeah. Uligombana na dadiwe akakufanya uumie, tena kutakujitete mama. Ulivumilia vipigo kila siku, baba akirudi amelewa, kila siku kwetu vijerojero, akifika klabu mapesa, yani kwetu ulikuwa mama, ulikuwa baba, mavazi na viatu ujue, ulipambana sana usiku na mchana, mradi watoto wako tule. Mama, mama, mama we, my mama, my mama, I love you mama, yeah. Oh, I love you mama. Yes. Kula kitu hicho kipo mtandaoni sasa hivi, Super Mama. Tembelea mtandao wa The CRK Family, andika Super Mama, tayari na audio na pia na video. Yeah, thanks.
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Alobo Vibes TV, mimi wanapenda kuniita Mshambenga 911. Bana, leo nimeona nitue basement ya CRK Family. Na mimi ulikuwa umewamisi sana long time, track nyingi lakini na mambo mengi kibao. Na leo bwana niko na B White. Alafu tutajua yale ambayo tulikuwa tuyajui before. Maana nimekuta bonge la mjengo hapa, alafu lina chapa ya CRK Family. Nini kipo nyuma pazia? Twenzetu tukaishi na B White atupe maukweli. Babu ni aje sana, ishika hiyo kwako, hii hapa ya kwangu, alafu tunayachonga mawili matatu kama kawaida.
Huwa inakuwaje mzee? Nakubali. Nakubali.
Mambo vipi lakini?
True. Bana safi brother.
Mishe zinakwenda au tunazipush kwa nguvu
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Bana ndo hivyo hivyo.
na blaze, au sio?
Yeah.
Kitaa kimepoa leo, weekend nzuri sana ambayo imebarikiwa. Jengo ubabu, umiliki ukoje hapa?
Bana hii hapa ndo koda ya The CRK Family. Yeah, kama unavyoiona mjengo mzima, bango liko kwa hapa The CRK, nembo ya mtaa. Yeah, vitu kama hivyo.
Hivi hili pango linachukua kodi ya shilingi ngapi?
Hilo swali siwezi nikalijibu, liko chini ya uwezo wangu.
Kwa nini?
Unajua mimi ni msanii, sio kwamba kila kitu nakifahamu. Yeah, kuna vitu vya uongozi na uachia uongozi, na vitu vinavyonihusu mimi kama msanii nafanya mimi kama msanii.
Alright. Kama msanii.
Yeah.
Let's talk about usanii. B White TV umejiunga lini na the CRK family?
Mpaka saa hizi niseme bado sijasaini, lakini nipo kwenye mbio mbio za kwenda kusaini, lakini nina muda mrefu sana nipo The CRK Family.
Alright.
Yaani kwanza hata kabla sijafanya nao ile nyimbo Super Mama ile, nilikuwepo, yani imefunguliwa, au sio? Imefunguliwa, mimi nipo hapa. Nipo hapa, wamekuja vijana wakaanza kufanya kazi, mimi nipo hapa. Nimekaa kama miezi mitano hivi sifanyi chochote, yani nipo tu hapa The CRK Family. Kwa ilikuja kazi moja hivi, ilikuwa kazi ya Mashujaa. Umeona hapo wanafanya, mimi nawasaidia pale, tunaandika andika.
Alright.
Baada ya kuandika, meneja alisema kwamba Agoboy ndo alisema kwamba ni mkuu wa wasanii.
Alright.
Blaza umepita fresh, kwa nini usiingize hiyo mistari? Umeona? Itabidi nipite pale kwa Mashujaa, tukawa tumeimba wote watatu.
Alright.
Umeona? Hapo sijasajiliwa wala mpango wa kwamba mimi B White niwe The CRK hapo bado. Umeona? Unajua kila sehemu ina utaratibu. Nimekaa miezi mitano ishaisha hiyo, nimekuja mwezi wa 6 ndo zikaja sasa watu wakaanza kuongea B White, nikaanza kusikia kwenye uongozi. Mwisho wa Agoboy akawa amenifikishia bana, muda si mrefu tutakusaini. Lakini kwa nguvu pia meneja Shanko, unajua ya vitu kama hivyo. Kwa mpaka saizi niseme tu ni mtoto wa The CRK Family japo kuwa sijasaini.
Vitu kaa hizo. Bado hujakuwa signing.
Yeah.
Lakini leo nimekukuta upo mwenyewe hapa, mazingira ya home nini, upo alone. Hii ikoje?
Nimechili hapa au vipi?
Wengine wapo wapi?
Wengine bana mwanangu, wengine hawapo.
Na wapo.
Ya, wamesafiri. Tunajua tena mishe za hapa na pale.
Msheza hapa na pale, au sio?
Na hii ukicheki ni Christmas na maandalizi ya sikukuu, kwamba show itafanyika wapi na wapi. Kwa Agoboy na Mr. Danny Brown Wapo kwenye harakati. Mimi mwenyewe soon hapa naweza nikawafuata huko.
Okay.
Yeah.
Alright, mimi nataka tupige round kidogo ndani humo tutalii mjengo.
Ndio.
Maana umesema pango uelewi linalipa bei gani. La mimi nimeangalia pango hili bei kubwa sana.
Okay bro.
Wacha twende tunaitalii house ya mwanetu, eh? Alafu tujue yale ambayo tulikuwa tuyajui huku tukiendelea kwenda tunayajua, alafu maisha mengine hayo yanaendelea. Alright, hivi the CRK pale toka umeanza kuwa na ukaribu nao na umefanya nao kazi nyingi sana, ni mambo gani ambayo umeshajifunza kutokea kwa Agroboy lakini pia na Dan Brown?
Okay. Mambo ambayo nimejifunza kwanza ni watu ambao wanajua kuishi na watu. Umeona, kwa hiyo nimejifunza kuishi na watu. Cha kwanza hicho.
Okay.
Na cha pili ni watu wakarimu, unajua wanajali, na ukiwa nao yani unajifunza tu vitu, sio mpaka niongee.
Anajali.
Yani ukiwa naye mtu lazima ujifunze kitu.
Labda kwa asiyemfahamu Agroboy ni mtu wa design gani Agroboy?
Agoboy kwa mtu ambaye hamjui ni mtu yani ni mcheshi, mchekeshaji, unajua yani ukiwa naye anytime unakuwa una enjoy.
Okay.
Yeah, yuko poa sana.
Naona hapa kuna gym hapa. Hii ikoje?
Yeah, hebu piga kidogo brother.
Hao watu huaga wana oya wazee leo mshambenga. Nafanya mizani ya kishambengire hapa. Dakika kama ngapi umeshikia hapa? Unajua hata kama ukiwa lazima uwe na mazoezi kidogo.
Uko vizuri baba.
Unagusa, unazileta hapa. Unaiweka hapa. Unaiweka hapa. Oya wanetu.
Uko vizuri sana.
Unajua tena supu nini?
Yeah, nguvu ya meneja, vijana wanafanya fanya mazoezi.
Vitu kama hizo. Anyway, hapa huaga ni sehemu chemba mazoezi au sio?
Yaani hapa ni kwa sababu ya mazoezi.
Alright.
So kila ikifika jioni tunafanya mazoezi saa 11. Mazoezi unaanza kwanza viungo tunapasha, afu tunaingia kwa mazoezi ya punch, voice, vitu kama hivyo.
Alright.
Yeah.
Sema mjengo huu unaonekana mkubwa kiasi fulani.
Kawaida tu bro.
Kawaida manager unajua amefanya uwekezaji. Mimi nilikuwa nahitaji tuingie ndani kabisa huko.
Yeah. Okay.
Tukachungulie. Nimesikia mpaka ndani kuna studio.
Yeah, studio ipo. Yeah, kuna studio, karibuni sana.
Studio ipo kabisa.
Ipo. Karibu sana, huu ndo mjengo wa The CRK Family.
Hivi mjengo na vyumba vingapi kwa kawaida?
Hapa kuna vyumba vinne. Yeah, kuna chumba cha Goboi, chumba cha Danny Brown, cha B White, kuna store na kuna studio. Yaani kiufupi ni vitano afu na okay, karibuni studio.
Store and studio. Asante sana.
Yeah, hii ndo studio The CRK Family.
Studio bwana. Unajua ukitoka huku kuna mwangwi kama unavyonisikia sauti na inavuta vuta, lakini ukiingia ichemba ni another sound. Alafu kuna sound za kipekee sana.
Yeah.
Karibu sana, karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Alobo Vibe TV. Unasikia hata mazingira yenyewe yameshabadilika, yametukubali kiaina fulani. Hata sauti. Unasikia sauti ya Mshambenga sasa hivi inatoka kidogo ina vitu fulani. Equalizer nini vitu kama hivyo. Mambo vipi?
Okay.
Hivi studio kuiset kabisa ilikost bei gani?
Ili swali siwezi nikalijibu kwa sababu liko chini ya uwezo wangu. Ili swali ingekuwepo labda meneja Shanko au Cloud the Boss.
Okay.
Yeah, wenda anaweza kalijibu.
Kwenye status yako jana nimeona umeongea sana kuhusu masuala ya kazi za watu. Unafanya production pia?
Yeah, mimi mwenyewe ni msanii pia ni producer.
Inaonekana hata wale wenzetu unawafunza au sio?
Kawaida tu brother. Kwa mimi tunasaidizana.
Unawasaidia mambo mengi sana. Alright.
Yeah.
Mnakaa mambo mengi sana.
Kwa mimi ni producer, vitu kama hivyo.
Naona mpaka project za watu hapo.
Hii ni project yangu mwenyewe.
Itakuwa kwenye moja albamu au?
Yeah.
I say.
Sawa, hapa kila msanii atakuwa afanye albamu yake. Kwa tuko kwenye maandalizi.
Maandalizi ya albamu. Au si?
Oh, la la la. Hivi umeshumbwa ama umeshushwa? Maana umeumbika, baby utaniua. Unanifanya kuwale, unanifanya kuwaze. Oh baby oh.
I say?
Sija kutamani mwenzako na kupenda so utani. Usije niacha njiani kwenye safari ya mapenzi we rubani. Ningekuwa na mabawa Yeah.
Sije niacha njiani, safari yetu
Kwa vitu kama hivyo brother.
Alright.
ningekuwa na mabawa, ningepaa na wewe
Tukaishangae dunia.
Kigoma ama Farao. Naogopa, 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 naogopa mwenzako
Oh baby, wacha naogopa.
naogopa, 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 mimi nakupenda.
Oh baby.
Sema ujazo mwingi sana, au sio?
Ah, kawaida brother, si ndio hivyo tunapambana.
Hivi nani alikufunza hii kazi bwana?
Hii kazi alonifundisha ni Lau Makapu Backtown, lakini baada ya Lau Makapu sikuishia hapo, nilichukua ujuzi kwa Sami Brain, lakini sikuishia hapo, nilichukua kwa Peter na bado sijaishia hapo, bado natafuta vitu ambavyo sina.
Alright. Ndoto yako kubwa ni kuwa mwimbaji kaka ama ndo?
Yeah. Mimi bana mimi nafanya vyote. Unajua ukiwa msanii na pia producer kuna vitu baadhi. Kwanza ukiwa producer, ukiwa unatengeneza labda beat, kodi, unajua yani kuna melody fulani zinakuwa zinakuja kama unapiga kinanda.
Okay.
Kwa mimi nahitaji kuwa producer na pia niwe msanii. Hususan kama ukimuona Mocco Genius ni producer pia ni msanii, ukija kumuona Barnaba ni producer pia ni msanii.
Alright.
So vitu kama hivyo.
Alright.
Yeah.
Tuachane na hilo, tutarudi kwako dakika kama ngapi tena. Issue nzima ya kwenda yes, ya EBSS pale, kwenda BSS pale. Hii issue ilikuwaje?
Issue ya BSS kwanza mimi ni shukuru uongozi wa the CRK family, hususa kama Cloud is the Boss na Shanko Karobigizi kama meneja.
Alright.
Ya walifanya wasanii wao tufike BSS pale, tulienda kama walivyotaka.
Alright.
Ya walituzingatia kwa kila kitu, usafiri, kula nini. So mara ya kwanza tumefika pale, tukasubiri tukapewa namba, itabidi tupange mstari kwa ajili ya kuingia ndani mle. Ya lakini siku ya kwanza tumeingia ndani, mimi kwangu mimi sawa, kwa sababu Agoboy alichukua namba 1.
Alright.
Umeona? Alichukua namba 1, mimi nilikuwa namba 45. Danny Brown alikuwa namba za 20 hivi au 23. So mimi niliingia pale nikawa nimepita. Raundi ya kwanza nilipita fresh, niliambiwa tu nije kesho. Agoboy pia na yeye alimaliza. Majibu niliambiwa kwamba na yeye atakuwa aje kesho. Kwa na yeye alikuja kesho. Danny Brown na yeye Olevako na yeye alikuja kesho. Matfa kurudi tena. Ya, kwa kesho yake tukawa tumeenda. Washiriki kwanza walikuwa watu 336.
Watu wengi kweli.
Umeona? Wakati hapo ni washiriki wa Kigoma, Mwanza na Arusha. Wote walikuwepo pale. Raundi ya kwanza walitoa watu 236, tukabaki 100. Kwa kwenye 100 tukaingia raundi ya pili. Raundi ya pili wakatolewa watu 80, wakabaki 20. Kwenye 20 humo na mimi nikawa nimo. So nilibahatika kuwemo na Goboi pia akabahatika kuwemo, lakini Danny Brown hakubahatika kuingia.
Okay.
So baada ya hapo wale 20 tuliobaki, sasa haikuwa kwamba labda mnaenda kushindana tena. Yaani ile ilikuwa inabaki tunaingia kwenye chumba cha majaji, unapewa asilimia zako kwamba bana Master J alikupa yes au alikupa no.
Okay.
Umeona? So kiupande wangu, nazungumzia upande wangu. Nilifika pale, wakati nimefika pale akaanza Shilole. Mimi yes. Master J, mimi yes. Nani Madam Lita, mimi yes. Lakini Salama aliniambia Baraka Bosco, Be White. Bana mimi walikuwa wanatoa asilimia 10-10.
Okay.
Kwa akaniambia mimi nimekupa asilimia 5.
Alright.
Kwa maana hiyo una asilimia 35. Kwa umekosa 5 ili uende Dar. Lakini kama una uwezo, sawa, naomba uje Dar, yani ushiriki kwa awamu ya mwisho, uangalie sehemu ambayo umekosea. Uko vizuri sana.
Okay.
So ilikuwa hivyo, nikawa nimekubaliana. Unajua asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Ni kweli.
Mimi nikubaliane na matokeo, nikaja home pia nikawafikishia uongozi, kwa sababu lazima walikuwa nasubiri matokeo ya vijana wao. Nikawa nimewaambia, lakini nikaambia wana, mimi nimeambiwa ikiwezekana niende Dar nikashiriki tena. Akasema basi haina shida. Kwa hiyo sikufanikiwa kwenda tena, ikawa imeishia hapo. Kwa hiyo niseme tu matokeo yalikuwa ni mazuri. Unajua kwenye watu 336 na kuja kuwa Kwenye 20 bora. Na sikuwa kwenye 20 bora, nilikuja kuanguka kwenye 7 bora.
7 bora. Alright.
Umeona? Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Na kipindi chote hicho Agroboy alikuwa kwenye hatua zipi na yeye? Kipindi umefika kwenye hatua ya 20, maana nafikiri kwenye 80 huku Danny Brown alibaki. Lakini kwenye 20 mlienda mlikuwepo naye.
Agoboy alikuwemo.
Kwenye hatua hizo ambazo mpaka mkafikia 7 bora, yeye alikuwa wapi?
Agoboy unajua pale mimi niliambiwa pale. Unajua kile chumba cha majaji unaingia peke yako. Kwa pale mimi niliingia peke yangu na nikaambiwa hayo hapo majibu yangu. Umeona? Lakini na Agoboy hakucheza mbali, nadhani alikuwa kwenye 10 bora.
Alright.
Yeah, kwa alifanya poa sana. Kwa hiyo na yeye nimpongeze, apewe maua yake.
Hivi ulijisikiaje? Ulijisikiaje mle ndani mle? Mara ya kwanza leo BSS naenda kumuona Master J huyo hapa. Salama huyo hapa. Mina Ali huyo hapa. Shishi huyo hapa.
Kwanza unajua kitu ambacho mimi walinipendea. Wakati naingia pale, sikuwaza kama Master J au Shilole au nani. Niliingia kama naenda kufanya show.
Alright.
Kwa hiyo nilifika tu moja kwa moja. Wakati nimefika nikaanza moja kwa moja. Umeona? Kwa hiyo nilijiamini sana na nikafanya kwa vibe. Yaani siku nilimba kama mistari mitatu nikaambiwa uje kesho. Umeona?
Na ulivyoenda ndio ikawa zimepita hizo hatua, au si?
Kwa hiyo nikaa yeah.
Labda una lipi la kushare na mashabiki wa Alobo Vibes TV kuhusiana na muziki wako wewe ambao sasa hivi upo tuseme kwa namna moja, japokuwa hujakuwa signed kwenye CRK Family, lakini sasa hivi umekuwa ni mtu ambaye upo na unahusika na production kabisa kwenye swala zima la nyimbo hapa nini, mazoezi na wenzio. Hii ikoje?
Mi labda naweza nikaambia washabiki wa Alobo TV, sawa, msiache kutufuatilia. Sisi ni vijana wenu na sisi bila nyinyi hatuwezi. Yeah, kwa mimi nao nipo the CRK family, japo kwa sijala mkataba, sijasaini, lakini tu niseme tu ni mtoto wao. Umeona, tayari ni kijana wa lebo.
Alright.
Umeona, kwa nikuombe tuendelee kufuatilia mitandao ya the CRK family. Yeah, hususa kama YouTube, lakini Insta, Facebook, TikTok natumia official BYT.
Official B The CRK Family.
Yeah, lakini YouTube ni the CRK family.
Alright.
Yeah.
Hivi kabla hatujafunga kipindi, naamini mshabiki wetu anahitaji kujua kabla hujaingia CRK Family na kuja kwenye compound hii, jengo hili, ulikuwa unaishi wapi? Ulikuwa unafanya nini nje na mishe hizi ambazo zilizopo sasa hivi?
Okay. Yaani mimi bana niseme tu kwanza nilipotokea. Umeona? Mimi ni mzaliwa wa Kitagata. Yaani Makele Kitagata, afu nakuja Kasulu ya mzaliwa wa Kitagata, lakini nimekulia Kasulu mjini.
Kitagata.
Umeona, lakini wazazi wapo Kitagata. Nilitoka kule nikaja mjini hapa kwa ajili ya mziki.
Alright.
Yaani kujitafuta ile. Umeona? Nimefika hapa Kigoma mjini, nimekaa kama siku kadhaa, nikaa nimetembelea studio ya Backtown. Wakati kufika pale nikaanza kuomba lebo, unajua? Lakini nikaambiwa huwezi ukaomba lebo from nowhere, inabidi kwanza ufanye nyimbo watu wakujue nini, unajua?
Kuelewe.
Yeah, so nikawa nimefanya nyimbo pale, nyimbo kama 3 hivi. Sasa nilikuwa nakaa sana pale, umeona? Tabidi niombe lebo, niambia bana, ukitaka lebo wewe unafanya hivi na hivi na hivi. So nikawa nimefuata taratibu zao, ya mpaka nikawa lebo. Nimekaa muda mrefu sana. Nimekaa kama miaka 4 hivi. Niko lebo ya Backtown, na hapo nilikuwa naonana na meneja Shanko. Umeona? Ana wasanii wake na mimi sijajua kama ana wasanii wake hapo.
Alright.
Tunakutana kwenye mishemishe, unajua? Ya, nikuja kuonana naye kwenye Nandi Festive, alikuwa kama host pale, alikuwa na host. Nikapanda na tukakutana kwenye show ya kina Chege. Umeona?
Alright.
Nikapanda pale, so mazoea akawa anakuja mara anakuja studio nini, tukajuana hivyo. Kwa mimi nilikuwa nakaa Backtown na kazi ambayo nilikuwa nafanya mimi nilikuwa nafanya kazi ya bodaboda.
Boda boda.
Ya, nilikuwa najishughulisha na mziki na pia huku ni bodaboda.
Kuna uvute kama yeye ambayo nimekuja nayo.
Ya, kawaida. Ya. Kwa vitu kama hivyo bro.
Alright.
Yeah.
Asante sana kwa time yako lakini. Na tunashukuru kwa mwaliko huu maana tumeupokea kwa kishindo.
Okay.
Nilikuwa niko na mzee mzima ambaye B White na tumeongea mambo mengi sana.
Be White.
Shout out, lakini next time nitafanya round kubwa sana mahali hapa. Tutaongea na Dani lakini pia tutaongea na mzee mzima. The manager Ago Boy Hunter.
Ago Boy Hunter.
Sasa hivi hayupo.
Yeah.
Nafikiri yupo maeneo ameenda kuandaa vitu na vituko na vimbwangalide na vitu kaa hizo. So, asante sana kwa time yako. Mimi wanapenda kuniita Mr 911. Subscribe ili wa kwanza Kwa unapata taarifa zetu. Lakini pia usisahau kutufollow kupitia mitandao yetu, lakini pia usimsahau mwanetu B White, unaweza kumfuatilia kupitia mitandao yake yote ya kijamii. Lakini pia usisahau the CRK pale. Kazi nyingi zinakuja. Umemsikia mwana na track lake hili. So soon ataangusha mapini makubwa. Bye bye.